Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi.
Yep.
Mange Kimambi haishi kumfuatilia Zari pamoja na familia yake yote kwa ujumla.
Kila kukicha.
Sijui kwa nini bwana.
Ndio ishakuwaga hivyo yani, najua labda naye anaonaga ni furaha kumuongelea mtu fulani. Unajua kwambia raha ya maisha ni kupata mtu ambaye kumuongelea. Unajua unahitaji marafiki. Nani wimbo wa Fidikiwa asema kwamba sihitaji marafiki, labda mmoja akitokea, yani awepo mmoja kumuongea, wa kuongea na mwingine wa kumuongelea. Kwa hiyo na yeye anafanya hivyo kwa ameshapata Zari the Boss Lady wa kuwa anamuongelea. Yani anakuwa yani maisha ili kuendelea lazima niwe na mtu wa kuwa anamuongelea kila siku kwamba huyu yuko hivi na hivi, anavaa hiki, maisha yake ni magumu, yuko hivi ana fake.
Fidikiwa anasemaje?
Ile ngoma yake sihitaji marafiki. Anasema kwamba sihitaji marafiki, labda atokee mtu mmoja wa kuongea naye na mwingine wa kumuongelea. Kwa hiyo marafiki wakitokea hao, yani anakuja rafiki akasema utakuwa tunamuongelea mtu fulani. Huyo ndo baadhi ya sisi ambao tunasikiliza hip hop sana ndo tunaweza kuelewa, lakini wewe ambaye unapenda nyimbo za singeli bora hata hiyo vingine tunasikilizaga.
Mimi nasikiliza magodoro tumeroweka maji. E bwana, Mange Kimambi bwana, kila siku ameshakuwa ni mtu wa kumdisi Zari Boss Lady.
Kwa hiyo ndio hivyo, yeye ashapata mtu wa kumuongelea. Yep.
Anamfukuzia sana, anamfuatilia sana bwana.
Kila kukicha.
Mdada wa watu kila kukicha, lakini Zari yeye ala yuko busy na mambo yake.
Hana time.
Sasa hii posti by the way ni kwamba ilifutwa na Mange Kimambi aliposti hii posti usiku, ilikuwa kwenye muda wa saa 1 hivi.
Okay. Yep. Yep.
Alafu akaja akaandika tu kwamba hapa posti inafutwa. Na sasa hivi ukienda kweli ile posti ilifutwa.
Okay. Ilifutwa. Manake anaogopa.
Lakini labda alikuwa tu anaposti hivyo na kuonesha watu alafu baadaye anaitoa, au sio?
Anaondoa. Okay.
Sasa na sasa hivi kweli ukienda haipo, lakini sisi wataalamu wa mambo tunayo.
Tayari mapema sana. Okay.
Aya, tunayo. Sasa Mange Kimambi alimposti hapa Tiffah pamoja na Nillan bwana.
Okay.
Alafu akaandika ujumbe kwamba beautiful kids, so cute, kwamba hawa watoto ni wazuri, wako fresh.
Warembo.
Anasema ila Chanel na LV hawajawahi kutengeneza nguo za watoto.
Ni hatari.
Anasema hawa watoto wako fresh, wazuri kweli kweli, lakini anasema kampuni la Chanel pamoja na LV hawajawahi kutengeneza nguo za watoto.
Ni wazuri. Okay.
Lakini ukimwangalia hapa mtoto kama Nillan hapa kavaa kampuni ya LV, au sio?
Amevaa. Okay. Yep.
Na Tiffah hapa labda ndo amevaa nguo ya kutoka kwenye kampuni ya Chanel, au sio?
Kavaa Chanel. Channel. Yep.
Ndo yenyewe.
Yep.
Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi anasema hizi kampuni mbona hazijawahi kutengeneza nguo za watoto?
Za watoto.
Zari wewe umezipatapataje?
Umezitoa wapi? Jamani, unaona kufuatiliana huku mambo jamani. Vitu vya kawaida sana, lakini anataka kiwe kikubwa sana sana sana. No zile labda anazosema kwamba anapelekewa na mna love. Huenda ndo hizo. Huwezi jua. Lakini yeye kulingana na utafiti wake hakuna nguo za watoto kutoka Chanel pamoja na LV.
Anaendelea kwa kusema kwamba hakuna nguo za watoto, labda Gucci.
Okay?
Anasema kwamba sasa Bitu Kinao anatoaga wapi hizi nguo?
Sawa.
Why asiwavarishe brandi za kawaida kama H&M au Zara? Maana nguo zinakuaga OG kabisa. Haya mafiki awaachie watoto wa buza. Hivi huwa anadhani anamdanganya nani?
Da, hatari sana.
Zanzibar City anadhani anamdanganya nani?
Anamdanganya nani? Wakati hizo ni feki. Kwamba kwa nini asiwavalishe tu hata kina zile kampuni ya Zara, na sio kuposti vitu, kumvalisha mtoto vitu feki ambao sio vizuri. Unaharibu brand yako.
Mange Kimambi wa moto.
Kwa sababu tajiri kama tajiri unakuwa na vitu feki, haipendezi. Ni hatari sana.
Eti tajiri unakuwa na vitu fake.
Kwa ya manake anaamini hivyo kwamba ni tajiri lakini anavalisha watoto wake vitu feki. Kitu sio kizuri, wakati ni boss lady mwenyewe inabidi ujitahidi sana unapofanya vitu basi viwe OG, OG kama OG na sio feki.
Kwa hapa sasa wakulaumiwa ni nani?
Issue mimi naona hapa hakuna kitu, hamna kitu hivi. Kwani lazima uvae kitu OG? Kwani lazima uvae kitu OG?
No.
Sababu yani kama
Nguo kunastiri mwili.
nguo umeipenda labda hata kama ni fake, hata kama ni yani hata kama ni fake imempendeza fresh tu anavaa, kwa sababu sasa yani kwamba kisa eti ni tajiri ndo avae kitu ambacho ni OG, yani si kwenye kampuni.
Lakini mtoto wako imemkaa.
Ndio maana nasema kwamba naenda kwenye maduka, naenda kwenye mashopu, naenda kwenye maninini ya channel kabisa, naenda kununua. Hapana, hata kama kitu umekupendeza. Unajua sometimes usilazimishe maisha kwamba mimi navaga vitu OG. Zari mwenyewe waga ni mtu ambaye yuko real. Nakumbuka kipindi kile huko Tanzania aliweza kuuliza kwamba alikuwa sana anunua visahani vile si nini, akasema kwamba tatizo sisi watu washakalili maisha, mastaa waga na fake wanadanganya vitu vingi. Mimi siwezi nikanunua kikombe cha shilingi 1000 nikaja kwambia nimenunua $2, si $3, si dola ngapi. Lazima tu kwamba nimenunua shilingi 1000 au nasema hii $10 kikombe kinajulikana hiki kikombe au kikienda sehemu fulani utakipata kwa shilingi 1500, 2000. Anakuambia $20. Unaona, sitaki kudanganya mtu kwa sababu kuna vitu ambavyo kweli vipo OG na vingine ni fake. Kwa hiyo mimi nachukua vitu naona kwamba hiki kinanifaa, nachukua. Kwa hizo nguo yeye anaziona kwamba zinafaa, zinawapendeza wanangu, acha wavae.
No matter ni OG au fake.
Ni nini? Kwa sababu kwanza hiyo ama nguo anavaa, unajikuta hata hizo nguo anavaa hata mara mbili mara tatu anaziweka store. Hawatavaa tena. Unajua watoto akishua kama hawawezi kuwa na rudia rudia, kwa sababu kwanza wanakuwa kila kukicha, kwa sababu Tiffah ambayo nguo alizonazo kuanzia kipindi bado ndo ameanza kusimama simama mpaka sasa hivi, nguo zile kwanza kwa ziuzwe. Mtu afungue duka la nguo. Nguo za Tiffah zile mimi naamini ni duka la nguo, sio duka la nguo. Nila mpaka sasa hivi zile nguo zao alikuwa kai afu upendo hatari.
Kwa sababu kwanza ndo kalikuwa katoto ka kwanza.
Kwa hiyo akienda kufanya shopping ni duka lote. Duka la nguo za watoto shilingi ngapi tuinunue, zinazomtosa huyu binti yangu Diamond anasema. Kwa hiyo sasa hivi naamini zile nguo akisema kwamba ziuze au afungue shop duka la mitumba, afu nguo zinaonekana bado ni mpya za Tiffah nyingi sana au za Nillan, kwa sababu unavaa tu kwa muda. Kwanza watoto wanakuwa kwa spidi sana, mwisho wa siku zinakuwa ziwatosha, wanazipiga chini, wanaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo ni kawaida, na mimi sioni labda kama kuna ubaya na wala yeye hajasema. Unajua kibaya ni kwamba unanunua kitu alafu unasema kwamba hii ni OG, wanangu wanavaa vitu vya OG, alafu wanajua sasa unajua kwamba hii kampuni kama hii inajua kutoa nguo za watoto, alafu umekuja kutangazia ni OG, hapo kidogo inaweza kuwa ni kesi.
Kweli.
Lakini hivi mimi sioni hata kama kuna shida yoyote. Mimi sioni kama kuna shida yoyote kabisa.
Kwa kifupi unamshauri nini Mange Kimambi?
Aache tu, ila tu endapo siku akija Zari mwenyewe akajimuomba fedha kusema kwamba wanangu wanavaga OG, sio nyinyi vitoto vyenu vya kijijiji vinavaa vya mitumba. Hapo ndio kweli umwataki kusema kwamba wewe unasema mtoto wako anavaa vitu OG wakati Gucci au Chanel wala nini hajawahi kutoa nguo ambazo ni OG, umeona, za watoto hawajawahi kufanya kitu kama kile, umeona. Alafu hapo kidogo lakini mtu hajasema, amenunua tu ndinga, amenunua nguo kama Diamond amenunua ndinga, anasema kama ni fake. Hajasema kama ni fake au ni OG, ila angesema kama ni OG hapo ndio ungesema kwamba hii ni fake. Unaweza, lakini hajasema. Je, kama amejinunulia fake kweli, mangu nimechukua ka fake aka fresh, lakini hajasema nyewe, anaweza kusema hii ni fake, hii ni OG.
Sio poa.
Sio poa. Kwa sometimes maisha, mwache mtu aishi maisha yake mwenyewe.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.